Hello, hello watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fresh, namshukuru Mungu kwa pale ametoa. Si rahisi kuona siku ya leo, sababu kuna wengi wenye wamelala na hawajafika kuona siku hii ya leo. So niko na ile nia ya kumshukuru Mungu kwa uhai. So kuna watu bado wanafuatilia kesi ya Charity, ndio wajue venye mambo ilienda. Bado tuko kwa process na kuna balance ilikuwa imebaki ya 200 yenye tulikuwa tumelock kwa bank, tulimanage kwenda kutoa. Na apart from hapo, kuna agreement ilikuwa imefanywa na Christine, Charity, Mama Charity na daktari. Na hii agreement Charity ndiye alifanya, akasema siku yenye atapata doo zake zote ikiwa 500, alisema Mama Christine atatolewa miguu, but still bado mtoto hatujapata. Hiyo acha niwaweke clear, sababu alikuwa within Nairobi. Jamaa mwenye ako na mtoto, jana niliangalia, tuliona almost na manga, so but we are still bado tunafuata. So yesterday, after tumetoa do, siku yenye tulienda tukatoa hiyo 200, wakati tuliend over kwa Charity, daktari hakuwepo, na time yenye tulimpigia simu alisema place yenye Mama Christine alimwekea miguu ya ng'ombe lazima apelekwe mpaka hapo. Before tufike hapo, kuna watu wenye, kuna hiyo video yenye iliwekwa hapo, kuna watu wenye wanasema sijui hiyo video, sijui hiyo wewe ni mtu mbaya, sijui kuna wenye tu wameingia inbox, sijui kwa nini ulichapa sijui Clinton, sijui nini nini. Okay, ni kitu sikuwa hata mimi mwenyewe nataka kufanya, but kuna vitu zingine huwanga zinabidi sababu ya hasira. Ilikuwa hivi after na chenye kilifanya niachane na yeye after Christine kuleta hiyo allegation ya ati Clinton alirape mtoto wake, hiyo kitu kuna venye iliniingia, sababu nilifanya hesabu kama huyo mtoto alifanyiwa hivyo akiwa wa hiyo age, si kila mtu ana, I think alimuona. Na kwa plot unapatanga kuna wasichana wenye wako 10, 13 somewhere hapo wenye wako shule. Yani kitu ilinigonga hasa mpaka nikakuwa zile za kama huyu anafanyia mtoto mdogo kama huyu vitu kama hizo, na mtoto mwenye ako mkubwa zaidi, unaweza fikiria anaweza kuwa kwa hiyo plot yenye sasa wanaishi, anaweza kuwa anafanya nini? So hiyo ni kitu ilini, but kama kuna mtu pale niliudhi, I'm sorry, but si ati ilikuwa intention yangu ati kufanya kitu kama hiyo. Aturudi kwa main story. After daktari, siku yenye pesa tuli hand over, hiyo siku ndio Mama Christine alikuwa atolewe miguu, but daktari akasema mpaka apelekwe wapi? So jana Christine alitupigia simu akasema, nimefikisha mum place yenye mlikuwa mmesema, so tulikuwa tunaomba kama mnaweza kuja. Tulifika hapo mimi na Brighton na director, tulikuwa watu wa kwanza kufika hapo. So ukapata Charity kuna shughuli alikuwa nayo na daktari pia kuna place alikuwa. So Charity alikuja mbele ya daktari, but after tumekaakaa. So sisi time yenye tulifika tulijaribu kuongea na Mama Christine, tukamuuliza tu maswali maswali. Na ukumbuke time yenye tukiwa kwa nyumba kuna pale tulikuwa tunamuuliza story na yeye kufanya mapenzi na Clinton, sababu hiyo kitu tulisikia msichana wake akiongelea sana. So ilikuwa tu ile tu kumuuliza, si ati tulikuwa 100%, sababu msichana wake ndiye alikuwa amesema amekuja na hiyo story. Haya, so time yenye, sababu kitu ya kwanza walikuwa waombane msamaha, na uzuri yeye Charity alifanya delivery yake, sababu alikuwa amemwahidi akishampea hiyo pesa yenye iko kwa bank, hiyo soo mbili, atamtoa miguu. So time yenye tulifika sisi, tulifika kwanza mimi, Brighton, tukiwa watu watatu. So tumejaribu kumuuliza muuliza, But sasa msichana wake alikuwa na bitterness, na bitterness ilikuwa inatoka ya wapi? Mamake hakuwa anataka kuadmit kama kuna kitu alifanya na Clinton. Ikabidi mpaka nikaambia mam, mam, fanye hivi, instead ya mambo mingi, kama uko 100% kuna kitu ulifanya na Clinton, si useme tu ndio msichana wako hata at least akuwe na mambo mingi, aache kushinda akikuwekea lawama, na kama ili happen, si useme ili happen ndio mkae akae akijua ili happen, kama ni kuachana na Clinton nini nini vitu kama hizo. So mamake akakuja, mimi niliwaambia tu live leo, nikamwambia hapa sioni kama utasaidika. Reason, kama unataka kuficha nini na mmekuja hapa kuombana msamaha ndio ukuwe sawa, hata daktari akikuja hapa sijui kama hiyo nini itaenda through. Haya, tukiwa tu kwa hiyo process ya kumuuliza muuliza maswali ndio Charity naye alitokelezea, sababu tulikuwa tushamwambia place yenye atakuja. Haya, Charity amekuja. Wameanza kumwomba msamaha tena. Christine ameomba msamaha, mamake ameomba msamaha, but grudge ya msichana na mamake bado iko. Mpaka nikauliza sasa, mko 100%? Sababu niliuliza msichana wake kama nini Charity amewasamehe na ndio mlikuwa mmefanyia mambo makubwa na vitu mpaka mlikuwa mnataka kumuua, kwa nini wewe hutaki kusamea mamake? But akasema shida ya mam ni moja, hataki kuadmit. Na mimi mwenyewe niliona text na nikajua walikuwa wanafanya hivyo. So mamake sasa mimi nikamwambia mimi hata sioni haja ya daktari akuja hapa, sababu kama nyinyi wawili hamsikizani na nyinyi ndio mnapaswa kusaidia huyu kupata mtoto, unafikiria huyu mamako akitolewa miguu mtamanage kusaidia Charity kupata mtoto? Hapana, mi siwezi, mi siwezi. So ikabidi mamake sasa akafungua roho, naitangwa kufungua roho. First, kitu ya kwanza, zile biashara zenye anasemanga sijui hiyo nataka kwenda kufungua biashara, kumbe hizo biashara zote mama Clinton ndiye alisupport mama kwenda kuziweka, na apart from kusupport biashara pia alifunguliwa pochi la biashara. Sijui kama mtashikanisha hiyo, but apart licha na Clinton kusimama na mama mkwe kuweka biashara, mama mkwe alifungulia Clinton pochi la biashara. Sijui kama mnapata hiyo. Hiyo mtakuja kuipata kwa nini? Sababu mambo ilikuwa live, mambo ilikuwa live. Yaani huyo msichana alikuwa amekasirika mpaka alikuwa anasema venye iko. Kaa ni kijiko anaita hivyo. So mimi hapa sitaki kuleta nini mbaya. So nyinyi kaeni tu mkijua pochi la biashara ilifunguliwa na Clinton alifunguliwa pochi la biashara, lakini Mathe alisema pochi la biashara alifungua mara moja, hakufungua mara mingi, but bado kulikuwa na maswali, sababu huwezi niambia kijana alifunguliwa pochi la biashara siku moja alafu akafungua biashara. So hiyo mtaiona tu kwa Clinton, mambo mingi yenye iliongelewa hapo iko huko. So after Mathe kusema ni ukweli, kuna something wali have na Clinton, msichana wake bado tu akapanda juu, sababu unajua Mathe alikuwa anakataa. So ni kitu angekuwa amekubali mara ya kwanza, ingekuwa at least msichana yeye asha nini, lakini tayari ashaachana na Clinton, so yeye ana shida. Alisema nimeachana na Clinton na nimekuachia wewe kama Mathe. So after hapo ilibidi nao daktari apigiwe simu, sababu hata sisi wenyewe hatukuwa tunajua pahali alikuwa, na sababu yeye mwenyewe anajua pahali kazi alifanyia, alikuwa na nini ya kujileta mpaka hapo. So time yetu tulimpigia tukamwambia tushafika, mama Christine ndio huyu hapa, washaongea na Charity sababu Charity ashafika na wameagree watakuwa willing kutafuta kusaidia Charity kupata mtoto. But sasa mimi swali yangu ilikuwa moja kwa hiyo nini, Christine alikuwa na pressure zake, so nilikuwa concerned nijue in case kama watafail kutosaidia Charity kupata mtoto ni nini ita happen. Akasema, oh, daktari hata akikuja mi na kupromise mi hata nini happen nisiposaidia Christine Charity kupata mtoto wake, Mi naomba unifanyie venye unataka. Kwanza by the way alisema hata auawe, but time yenye daktari, sababu si baadaye daktari alikuja akafika. So wakati daktari alifika, si wameombana msamaha na wakakubaliana. Christine alikuja akaambiwa mtu wasipo cooperate na mtoto asipopatikana, wakiwa wawili watapewa zawadi ingine kali. Christine, oh, si mimi mnanipea zawadi na mlikuwa mmenizika, mimi sitaki hizo ni story. Akaambiwa hapana, chenye kitafanya upewe zawadi ni saa hii wewe na mamako ndio mko hapa na ninyi wenyewe, si ulikuwa unataka mamako asaidiwe? So utakuwa kama guarantor in case mamako afail, nyinyi wawili na kiboko. Si daktari aliwaambia kazi yake si kuua, ni kusaidia, but daktari aliwaambia wakicheza kiboko yenye watapata ni kali sana kuliko hata hiyo zingine za wanasemanga sijui oh, ati nilizikwa sijui nini kulienda kukaenda. So Christine akakuwa bado anazusha, itakuwaje mimi nipigwe kiboko na hiyo nini inihusu? But daktari yeye akazidi tu kusimama na mkiwa wawili mko hapa na wewe ndio umeleta mama yako hapa na wewe ndio utafanya asamehewe mkiwa wawili. So in case kitu iende mbaya kitawaramba vibaya sana. Na daktari aliwaambia zawadi yako na mingi sana, si ati atamuua. Kumuua nayo hapana, lakini atamfanyia kitu ingine mbaya zaidi. So after all, sababu story yenyewe ni refu, hiyo mtakuja kuona kwa main channel. So ikafika place ya daktari sasa atoe mama Charity miguu. My people, I tell you, my guy, mambo haikuwa rahisi. So daktari amefanya mambo yake. Tulikuwa tuna request. Mimi kwanza nilikuwa na request. Mtu wa kwanza kukuwa na request wa kwanza alikuwa Shinga director. Akamwambia siwache at least tuonyeshe hata mafans wenye unamtoa hiyo miguu. Yaani kila mtu alikuwa ile siuache tu kila mtu aone wenye unatoa hiyo miguu, but akasema mababu amekataa. Haki tulijaribu. Hata mimi mwenyewe niliongea na yeye but tulijaribu, but akasema mababu wamekataa. Mababu hawezi kubali wana hizo nini. But after all Mama Christine alitolewa miguu. After hapo chenye sasa tuliona after sasa ametolewa miguu, mtaiona kwa channel ya Brighton, mambo iko rahisi. But finally Mama Christine alitolewa miguu na sasa anatembea na ako fiti. Agreement jamo tu. After amesaidiwa pia yeye asaidie Chris nini Charity kupata mtoto akiwa na msichana wake. Failure to which kuna pahali nilisikia akisema story na kuna pahali nilisikia daktari akiwaambia ako na uwezo hata kugeuza mtu akuwe punda. So sijui next itakuwa punda ama itakuwa nini. Hiyo ni wasipofuata maagizo yenye waliagree wakiwa huko. So watu wangu, mi leo sina maneno mengi, so nakuwapea advice